Kuna msemo usemao, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Jeshi la Magereza ni miongoni mwa taasisi zinazoheshimu kauli hii ya wahenga. PHQ Habari ilipata fursa ya kutembelea kituo cha kulea watoto wadogo Chekechea kinachomilikiwa na Gereza Kuu Butimba na kisha kuhojiana na wahudumu wa kituo hicho ambao wanaanza kuelezea majukumu yao.
Naitwa namba 3074 Sajenti Aneti, mwalimu wa chekechea au watoto wadogo.
Namba 2812 Staff Sergeant Teresia, niko hapa Chekechea Butimba,
Majukumu yangu kama mwalimu ni kuhakikisha nawawezesha watoto wadogo walau wanapoenda kuanza darasa la kwanza wanajua kusoma na kuandika, wanajua kujieleza na kuzoea mazingira ya shule.
Je, kituo kilianzishwa lini na kina watoto wangapi?
Kituo hiki kilianzishwa mwaka 1976. Kipindi hicho kilikuwa hakina jengo rasmi, ila kwa juhudi zilizofanywa na gereza kwa kusaidiwa na Plan International mpaka sasa kina kituo rasmi.
ambacho kina majengo
Watoto wapo 37 mpaka sasa. Wasichana ni 22, wavulana 15.
Kila jambo linaloanzishwa huwa na malengo yake, na hapa wahudumu wanaelezea malengo ya kituo hicho.
Lengo la kituo ni kuwasaidia wazazi wanapokuwa kwenye majukumu yao mbalimbali, kuwawezesha tunapokuwa na watoto huko tukiwa tunawapa hiyo elimu, wazazi wanaendelea na majukumu yao. Pili, kuwasaidia watoto kuwapa lishe, maana watu tunaandaa uji ambao uko safi na salama kabisa, kuna uwezo wa kuboresha afya zao.
Je, kituo kinatumia mifumo ipi kwa ajili ya kujiendesha?
Kinaendeshwa na wazazi wenyewe, zile ada wanazotoa za watoto ndo zinazosaidia kuendesha kituo, ambapo tulikubaliana kila mzazi kutoa shilingi 10,000 kwa mwezi. Na hiyo pesa pindi inapotoka hatuipokei sisi walimu, inaingia moja kwa moja kwenye mfuko wa miradi wa gereza kaunti. Na pale tunapopatwa majukumu ya hapa, labda unga umeisha au vitu vingine mbalimbali vya humu ofisini ambavyo vinahitajika kwa ajili ya watoto, tunaomba kwenye mfuko wa miradi pesa tunapewa na tunafanya hizo huduma. Na hiyo pesa pia inapokusanywa inamsaidia na yule mama ambaye anawapikia uji kuweza kumlipa mshahara wake.
Mwitikio ukoje wa uchangaji hizo fedha?
Mwitikio ni mzuri tu, wazazi wanaposhtuliwa wanatoa tu hela kila mwezi, mwingine anayeweza kutoa miezi miwili anatoa, ila wanaingiza huko kwenye akaunti.
Penye mafanikio hapakosi changamoto, na hapa wahudumu wanaronga.
Changamoto tulizonazo, ya kwanza, kituo chetu hakijasajiliwa, ambapo tukiangalia kituo kimeanza kuanzia mwaka 1976, kwa hiyo ni muda mrefu sana. Hiyo ni changamoto ambayo inatusababisha hadi sisi walimu tushindwe kupata uzoefu. Maana walimu wenzetu huwa kuna mida ya semina, wakifika kule wanafundishwa sasa hivi tunafanya hivi, mabadiliko ni mengi, lakini sisi hatuelewi. Hiyo yote inasababishwa na kituo kuwa kwamba bado hakijasajiliwa. Changamoto nyingine tunakutana nazo katika watoto wenyewe, watoto wanakuja aina mbalimbali, wengine wameshindikana mtaani, wazazi wanashindwa hata jinsi ya kuwa ni watu wawapeleke, lakini wanapotuletea sisi tunajitahidi kulingana na, kwa sababu tumesomea mafunzo, hatufanyi tu kiraia, tunajua jinsi ya kuendana nao na watoto wanafanya vizuri mpaka wanaondoka wazazi wao wakiwa wameridhika kabisa.
wanawatoa vituo vingine wanaleta
Je, nini ombi la wahudumu hawa wa kituo hiki cha Chekechea kwa mkuu wa jeshi?
Ombi letu kwa mkuu wa jeshi kwa kweli atusaidie katika hii changamoto ya usajili wa kituo, kama ni kwa kupitia mkuu wetu wa gereza, kuona ni jinsi gani tufanye ili kituo chetu kisajiliwe, tuweze kuifanya hii kazi katika ubora ambao uliopo. Maana kuna mengine tunajikuta tunafanya zile za nyuma ambazo tulisoma tu chuoni, lakini vipo vitu vingi ambavyo ukienda kwenye semina unafundishwa kama mwalimu kwa matendo, na unaenda kwa standard ambayo ipo, sio kufanya mambo kizamani.
vinafanyika kwa matendo,
Tunaomba atusaidie katika hilo, tuone ni jinsi gani kituo chetu kitaweza kusajiliwa ili kiende kama vituo vingine ambavyo vina usajili na pia kitambulike, maana sasa hivi kipo, yani hakitambuliki kama kipo hata kwa ustawi wa jamii. Ila kikisajiliwa ina maana kitakuwa kinatambulika kituo cha magereza Butimba kiko kati ya vituo vilivyosajiliwa Tanzania.
kinatambulika kama kituo shikizi.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu msingi wa kazi kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu nidhamu.